Na soka. Wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya vilabu barani Afrika, timu ya Yanga imekamilisha ratiba ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kukubali kipigo cha magoli 3-1 kutoka kwa TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mchezo huo wa kundi A uliochezwa jana kwenye dimba la TP Mazembe lililopo katika kitongoji cha Kamalondo mjini Lubumbashi, mabao ya Mazembe yamewekwa kimiani na Jonathan Bolingi aliyefunga mabao mawili na Ranford Kalaba, huku lile la kufuta machozi kwa Yanga likifungwa na Hamisi Tambwe dakika 15 kabla ya filimbi ya mwisho kupulizwa. Katika mchezo huo Yanga wamecheza pungufu kwa takriban dakika 60 kufuatia beki wake chipukizi Andrew Vincent kutolewa kwa kadi nyekundu kwa mchezo wa kibabe. Kwa matokeo hayo, Yanga imemaliza hatua hiyo ya makundi ikiburuza mkia katika kundi hilo la A baada ya kujikusanyia alama 4 katika michezo 6 iliyocheza, huku TP Mazembe wakimaliza kileleni kwa alama 13 wakiwa wamefuzu kwa hatua ya nusu fainali. Katika mchezo mwingine wa kundi hili uliochezwa mjini Bejaia nchini Algeria, licha wenyeji Mo Bejaia kushinda goli 1-0 dhidi ya Medeama ya Ghana, wenyeji hao wameshindwa kufuzu kwa hatua ya nusu fainali. Medeama wamekamata nafasi ya pili katika kundi hili wakiwa na alama 8 sawa na Mo Bejaia, wakitofautiana tu kwa mabao ya kushinda na kufungwa.